Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema furaha yetu ni kuwa katika Bwana. Furaha yetu ni kuwa katika Bwana. Nasema furaha yetu ni kuwa katika Bwana. Paulo anaandika barua hii kwa Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 4, wa 5 na wa 6. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Alipokuwa anaandika barua hii, yeye mwenyewe alikuwa kifungoni. Yeye mwenyewe alikuwa kifungoni, amekamatwa kwa ajili ya Injili, amewekwa ndani kwa sababu ya Injili, anateseka kwa sababu ya Injili, anadharauliwa kwa sababu ya Injili, anahukumiwa kwa sababu ya Injili, lakini kwa sababu alijua amepelekwa ndani kwa sababu ya kuwa pamoja na Bwana, anajaa furaha ndani ya moyo wake na ana uwezo wa kuandikia walioko nje kwamba furahini siku zote, tena nasema furahini. Ana maana kwamba furaha iliyo katika Yesu Kristo haifunikwi na jambo lolote. Furaha iliyo katika Yesu Kristo haishindani na mwili huu. Furaha ambayo ameipata ndani ya moyo wake haiwezi kushindwa na vitisho vya Wayahudi. Furaha yake imekamilika. Finally anawaambia msijisumbue kwa neno lolote. Yaani hamna haja ya ninyi kujitabisha na mambo yanayowakabili. Hamna haja ninyi kuhangaika na mateso mnayoyapitia. Hamna haja ninyi kujitesa na dhiki mnayoipitia. Haja zenu mwambieni Bwana. Nini anataka kusema? Anataka kusema furaha iliyo katika Bwana inashinda mateso yote ya mwili. Furaha iliyo katika Bwana inashinda mateso yote ya majeruhi. Furaha iliyo katika Bwana haimezwi na vipigo vyovyote. Ndio maana wakati siku moja akiwa amekamatwa na rafiki yake Sila nadhani, wakaimba wimbo, wakafurahi, wakasema jina la Bwana na libarikiwe, kwa sababu na sisi tumeonekana tunastahili kucharazwa fimbo kwa ajili yake. Hiyo nayo ni furaha kubwa sana. Sehemu nyingine anasema maana sisi hatukupewa kumwamini tu, hatujaandikiwa kumwamini tu, ila hata kama ni kuteswa pamoja naye, nalo ni fungu letu. Paulo anawatia moyo walioko uraiani. Mara nyingi ni vice versa, tunategemea mtu aliye katika mateso, anategemea watu waje wamtie moyo, lakini Paulo yeye alibadilisha. Yeye aliye katika mateso anawatia moyo walioko uraiani kwamba wasifadhaike katika jambo lolote, maana Bwana yuko pamoja nao. Nilipokuwa nikijifunza maandiko haya Nipe kalamu, nipe kalamu. Pale pale kifungoni anachukua, anaanza kwa herufi kubwa, furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Haleluya, haleluya! Ina maana furaha iliyo katika Yesu Kristo, furaha iliyo katika Mungu wetu inashinda udhia wote, inashinda ghasia zote, inashinda mateso yote, inashinda huzuni zote, inashinda. Haijalishi mnapitia mambo gani, haijalishi mna majaribu ya namna gani, haijalishi mna maumivu ya namna gani, haijalishi mna shutuma za namna gani, haijalishi mna mapigo ya namna gani, haijalishi mnapita katika misukosuko ya namna gani, alimradi muko pamoja na Bwana, furahini. Asubuhi ya leo au mchana wa leo, barua hii inaandikwa kwako. Mimi sijui wewe unapita katika mapito ya namna gani, lakini mapito ambayo unayapitia yasikufanye upoteze mwelekeo, yasikufanye upoteze dira. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumfurahia Bwana, endelea kumwimbia Bwana. Haleluya! Hakuwa anaigiza, alikuwa anaandika habari ya maisha yake ambayo mwenyewe alikuwa anaishi, kwa sababu siku zile walipokamatwa Paulo na Sila wakatandikwa bakora to the maximum, wakavuliwa nguo, halafu wakapelekwa sokoni, halafu wakatupiwa mandizi yaliyooza. Kwa ajili ya Kristo anaonekana kama Paulo kinyangalika, anakamatwa, anaburuzwa, anavuliwa nguo, anapelekwa sokoni. Usiku wake waliporudi, wameingia pale gerezani. Uzuri waliingia pamoja na Yesu. Walipoingia, Paulo akamwambia rafiki yangu Sila, vipi? Na Sila akasema, sijui mzee Paulo, rafiki yangu nasemaje? Akamwambia, hapa bwana, hakuna haja kufikiria mapigo yetu, hakuna haja kufikiria dharau tulizodharauliwa, hapa hakuna sababu kufikiria kwenda uchi, aibu yetu. Hapa ni kumtukuza aliye juu. Haleluya, haleluya! Wewe unafanya nini wakati unapita kwenye jaribu? Unafanya nini wakati umedhulumiwa? Unafanya nini wakati unaonelewa? Mbona una manunguniko mengi? Baada yao ya kumsifu Mungu huku wamecharangwa, huku wana maumivu. Soma vizuri Biblia. Unajua, usidhani walikuwa ndio wamepona, maana Biblia inasema walipoimba nyimbo, halafu milango ya gereza ikatikisika, na ilipotikisika, Paulo na Sila wakaona milango mbele yao imetikisika na ikafunguka. Ilipofunguka wakabakia pale. Halafu yule mlinzi aliyekuwa na walinzi akaamua kuchukua kisu ili aondoe kichwa chake, maana akasema wafungwa wameondoka. Pale pale Paulo na Sila wakamwambia, come on, usifanye hivyo, hakuna mfungwa hata mmoja aliyetoroka. Huu muujiza haufanyi mtu ajiue, huu muujiza unafanya Mungu wetu aonekane. Halafu yule bwana mkubwa alipoona, akaleta taa, akaona wafungwa wote wako kimya, hakuna hata mmoja ametoroka, hata Paulo mwenyewe na Sila. Akakneel down, akasema, bwana zangu, yanifanya nifanye, mnataka nifanye, mnataka nifanye? Wakamwambia, Bwana, tuna habari njema, mwamini Bwana Yesu na wewe utaokoka pamoja na nyumba yako. Halafu Paulo na Sila, yule askari wa gereza akafunga lile gereza. Alipofunga gereza akaambia Paulo, twende twende nyumbani, twende nyumbani. Alipofika akatoa oda, mama wife, pasha maji mara moja, pasha. Akaanza, ina maana walikuwa na uvimbe tayari, akaanza kuwakanda uvimbe, halafu yeye akasema haleluya. Hurumia hurumia, hawaingii mbinguni.
Katika safari hii usijihurumie hurumie. Mtu mmoja miaka ya nyuma ile alikuwa ameingia katika majaribu, akasema, mchungaji, jaribu hili ni kubwa, mimi najaribiwa kuliko Yesu. Nikamwambia toka, hakuna mtu aliyewahi kujaribiwa kuliko Yesu. Haipo. Haleluya, haleluya. Paulo akiwa kifungoni anaona fahari iliyo ndani yake, ndani ya Yesu Kristo ni ya maana kuliko mateso, kuliko vifungo. Siku ngapi? Siku ngapi? Nataka nikutafutie siku ngapi? Kwa nini zote? Hebu nikwambie, maana yake unapokuwa na mateso furahi, unapokuwa na majaribu furahi, unapopita kwenye mapito furahi, unapopita kwenye huzuni furahi, unapokuwa unadhulumiwa furahi. Nani huwa anafurahi? Nani huwa anaweza kufurahi? Nani anaweza kufurahi? Unajua, Paulo anasema msijisumbue. Hebu sema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kushukuru haja zenu na Mungu. Ninajua yuko mama hapa, ninajua yuko baba hapa, ninajua yuko kijana hapa, ninajua kuna msichana hapa anapita kwenye mfinyu, anafikishwa pale. Hapo hutaki kulia, unatakiwa kufurahi, unatakiwa kufurahi. Nasema unatakiwa kuimba wimbo wa furaha. Mungu hatembei na watu wanaolia. Mungu hawajali watu wanaojihurumia. Mungu anajali watu wanaomwamini Bwana kwamba alimradi. Lakini nataka kukwambia huna haja kuhuzunika kama unapita pamoja na Bwana, ila kama umemwacha Bwana sikufariji na kufariji. Kama unapita pamoja na Bwana, kama umeingia katika pito hilo ukiwa pamoja na Bwana, kama umeingia ukiwa katika mapenzi ya Bwana, furahi tu. Hebu angalia Kumbukumbu sura ile ya 12 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari ule wa 7. Na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, ninyi furahini katika yote mnayo yatia mikono yenu, ninyi na wajumbani mwenu aliyowabariki Bwana Mungu wako. Msifanye kwa kufuata mambo yote tuyafanyayo hapa leo, kila mtu kama aonavyo mema machoni pake. Kwani tafadhali, Zaburi 3:11 hamjapata? Nasoma mwenyewe. Zaburi 3:11 anasema, Israeli wanaangalia, wanaona huku kuna mlima, wanaona na huku kuna mlima, na nyuma kuna maadui, lakini Mungu anasema, Musa, waambie hawa wana wa Israeli, hawa maadui wanaoona leo hawataona milele. Bwana atawapigania na watanyamaza kimya. Waambie waendelee mbele katikati ya majaribu yako, katikati ya msongamano wako, katikati ya dhiki zako, katikati ya mateso yako, endelea mbele, endelea mbele. Nasema usiangalie hayo mapito yako, usiangalie hizo dhiki zako, usiangalie hayo mateso yako, mwangalie Bwana mwenye uwezo alianzisha kazi njema katika maisha yako akaimaliza. Haleluya, haleluya. Ninaongea na wewe uliyekuja hapa umeinamisha kichwa chini. Ninaongea na wewe uliyekuja hapa unajihurumia hurumia. Ninaongea na wewe ndugu zangu, Mungu wetu yuko upande wetu. Tujapopita kwenye bonde la mauti, hata hivyo sisi hatutaangamia. Tunapopita kwenye maji wa moto hautatuunguza. Tukipita kwenye maji mengi hayatatufikisha, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi, kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi. Furaha yetu ni nini basi? Unajua, wakati Yesu Kristo akiwa pamoja na wanafunzi wake aliwatuma wawili wawili, wakaenda kule mitaani, na walipoenda kule mitaani ilikuwa kama field hii, wakaenda mitaani, halafu wakashangaa wakisema, katika jina la Yesu pepo zinatoka, katika jina la Yesu watu wanapona, katika jina la Yesu. Waliporudi wakarudi wanashangilia, wanasema, Bwana, sisi wenzio tuna furaha kweli, maana tulipoenda mitaani katika jina lako pepo wametutii kwa kweli na magonjwa yamepona. Yesu akasema, furaha yenu sio hiyo, furaha yenu iwe kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Tujapopita katika misukosuko, kama jina langu liko kwenye kitabu kile, mimi nafurahi. Haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo kuna mtu hapa anapita kwenye pito, na huu ujumbe wa huyo mtu inawezekana ni mwanamke, inawezekana ni mwanaume, na ni wewe hapo. Mimi nasema na wewe, nataka nikwambie kuna wokovu wa Bwana katikati yako, kuna jibu la Bwana katikati yako, kuna mlango mbele yako ambao wewe huuoni. Moyo wake umekata tamaa, moyo wake umeyeyuka, moyo wake umedhikika, hana tumaini, ameona kama mbele yake hakuna chochote, yani ni kama giza. Nataka nikwambie iko nuru mbele yako. Hata kama uliona giza, hata kama uliona shida, kuna nuru mbele yako, kuna jibu mbele yako. Hebu angalia kitabu kile cha Zekaria sura ya 9 na mstari wa 9. Piga kelele, furahi sana ewe binti Sayuni, kwa kuwa mfalme wako anakuja, amepanda mwanapunda, yeye ni mpole sana. Nguvu ya Bwana iko hapa asubuhi ya leo. Bwana yuko hapa ili akupiganie. Bwana yuko hapa ili akuponye. Bwana yuko hapa ili akuokoe. Bwana yuko hapa ili akupe njia mahali wako ambapo unaona hakuna njia. Iko njia. Halafu Warumi 12:15 hapo anasema furahini pamoja na wafurahi, mlie pamoja na wanaolia, lakini mpatane nia zenu, mpatane nia zenu, mpatane nia zenu. Nia yangu asubuhi ya leo ni kuona mtu aliyeingia katika nyumba hii akiona kama giza mbele, mtu aliyeingia katika nyumba hii akiwa amedhikika, Tesalonike wa kwanza 5:16. Soma tena msomaji.
Biblia inasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma
Furahini siku ngapi?
zote.
Ana maana unapokuwa katika majaribu furahi, unapokuwa katika shida furahi, unapokuwa umefanikiwa furahi. Unajua sisi tuko tofauti na walimwengu. Walimwengu hufurahi mambo yao yakiwanyokea, lakini wakiona yanaenda mrama hawafurahi. Sisi hapana, sisi tunafurahi siku zote. Siku ngapi? Siku ngapi? Hebu muulize jirani yako, wewe unayo furaha siku zote? Wewe unayo furaha siku zote? Haleluya, haleluya. Naelewa hata ninachokisema, kwa sababu nalipita kati ya vipindi vyote hivyo, najua wala rafiki yake hajui, lakini unapita katika pito zito kweli kweli. Ujumbe huu ulikuwa maalum kwa ajili yako. Nasema kuna mtu ambaye anapita katika taabu ya hali ya juu sana. Mimi sijui, jirani yako hajui, wewe unajua. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Funika macho. Kuna mtu anasema ninaelewa ujumbe huu umekuja kwa ajili yangu, ujumbe huu umetumwa kwa ajili yangu. Ni mimi ambaye kweli kichwa changu naonekana kama kiko sawa, lakini moyo wangu umeinama. Ninaonekana kama niko sawa, lakini nimedhikika sana. Ninaonekana kama niko sawa sawa, lakini kwa kweli nina huzuni sana ya moyo. Ujumbe huu wako. Naomba wewe ambaye ulikuja moyo wako umeinama, hata kama hujamwambia mtu, lakini Bwana anajua na anakuona na anaelewa maisha yako, anajua familia yako, anajua ndoa yako, anajua watoto wako, anajua mume wako, anajua mke wako, anamjua maisha yako, anayajua mapito yako, anayajua ulilokuwa unapita. Wewe unajua ni dhiki gani unayoipitia. Wewe unajua ni maumivu gani unayopitia. Wewe unajua ni msukosuko gani unaopitia. Wewe unajua ni dhoruba gani unayoipitia. Njoo.